Mwezi wa nne. Naomba niseme si kweli. Matangazo ya kazi yanatolewa kila yanapowasilishwa. Lakini hapa naomba nitoe ufafanuzi kidogo ili watu wajue mipaka ya Sekretarieti ya Ajira, Utumishi wa Umma. Sekretarieti ya Ajira inatangaza kazi baada ya mwajiri, yaani mwajiri ambaye ni awe ni serikali kuu, awe ni taasisi yote ya umma, awe ni serikali za mitaa, ameshaomba kibali kutoka wizara mama, yaani management ya utumishi wa umma. Wale ndio wanaompa kibali, ambapo mwajiri anakuwa ameshachambua anataka watumishi wangapi, wenye level gani ya elimu na wanaenda kufanya nini. Kwa sisi akituletea ni kama unavyomtuma mtoto sokoni, kanunue kitu fulani na fulani kwa fedha hii. Kwa hiyo pale anapokuja anasema anataka labda maafisa habari daraja la pili, tunaenda kwenye muundo unasemaje? Kwa hiyo sisi hatuwezi kutangaza nafasi yoyote bila kuwasilishiwa maombi. Na maombi yanatoka wapi? Yanatoka wizara mama wakishapewa kibali. Na ndio maana mtaona tunaweza tukatoa nafasi ya kazi wiki hii, tukakaa wiki mbili ukaona tangazo lingine la kazi. Kila wanapowasilisha maombi waajiri mbalimbali, ndio na sisi tunayaweka kwa pamoja kuainisha. Ndio maana tunatangaza hapa tunasema maombi ya kazi kwa ajili ya Wizara ya Habari, Wizara ya Nishati na Madini, taasisi labda IGA, ni kutokana na maombi yaliyowasilisha waajiri. Lakini sisi hatutoi kibali, ni lazima mtu alete kibali alichoomba kutoka wizara mama. Na tutakapopata maombi ndio pale tunapowasilisha kuweka kwenye mitandao. Kwa hiyo endapo kuna walimu ambao hawajapata ajira, inamaanisha wizara mama kule bado.